Uelewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, laana ya ardhi imeanza kuzungumziwa pale. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Hii story kila mtu anaijua. Hii story inazungumzia uasi wa mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Mungu aliposema matunda ya mti fulani usile, kisha mwanadamu akakengeuka akala, ndipo Mungu anatamka neno hili, anasema kwa kuwa hukutii ile sheria niliyokuwekea, basi ardhi imelaniwa kwa ajili yako. But kumbuka, kwa kuwa mwanadamu umetenda uovu, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Maana yake kwa sababu ya uovu wako umesababisha ardhi imelaniwa. Kwa hiyo nataka ujue hapa ardhi haina kosa, isipokuwa ni wewe mwanadamu umeingiza kwenye makosa ardhi. Ikiwa ni Mungu ameilani ardhi, maana yake mwanadamu ameingiza ardhi kwenye makosa, ndiyo sababu Mungu akailani ardhi. Sasa hapa sasa sio kuombea udongo ili ardhi ikombolewe. Hapa sasa sio kumwagia chumvi na mafuta ili ardhi ikombolewe. Sio kufanya chochote isipokuwa kama unataka ardhi iliyolaaniwa na Bwana kwa sababu ya uovu wako. Ardhi ikiwa imelaniwa na Mungu tu, ujue ni kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Kwa hiyo huyu mwanadamu kama anataka ardhi ikombolewe, jambo moja jua, ardhi imelaniwa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo nachotakiwa kufanya ni kuomba toba mbele za Bwana kwamba Mungu nisamehe, umelani ardhi kwa sababu yangu, kwa sababu ya uovu wangu. Kwa hiyo Bwana, ninaomba unisamehe kwa ajili yangu tena, ili ardhi hii ikombolewe kwa damu ya mwanao Yesu. Amen. Unanielewa vizuri? Sio kuombea udongo, sio kumwaga mafuta, sio kumwaga chumvi. No, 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 no. Ikiwa ardhi imelaniwa na Bwana, sikiliza, inawezekana imelaniwa na mchawi mmoja. Hilo nalo lipo. Vinywa vya watu vinaweza kulani. Kama unakumbuka stori ya Balaam na Balaki, mmoja alimuita mwingine amlanie wengine. Sawa sawa. Lakini huyo mwingine akasema, nitamlaanije yeye aliyebarikiwa na Bwana? Kwa hiyo kama ni mchawi amelaani, unaweza kukomboa uwezavyo vile Mungu atakavyokufunulia. Lakini kama ni Bwana ameilani ardhi according to this word hii kwenye Genesis hii 13, I mean Genesis 3 ule mstari wa 17, ili kuikomboa ardhi, cha kwanza mwanadamu unatakiwa kutubu. Unatakiwa kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu akusamehe, kwa sababu Biblia inasema kwa ajili ya uovu wako mwanadamu ardhi imelaaniwa. Na kwa hiyo utakapoamua kutubu kwa sababu yako tena, Mungu ataibariki upya ardhi yako. Na nimeona niweke hili wazi kwa sababu hata watenda dhambi siku hizi na wenyewe wanang'ang'ana Bwana kumwaga chumvi, mafuta, kuombea udongo, lakini bado ni waovu.